Siku hizi shughuli zimekuwa nyingi sana, kila utakayemuuliza muda haumtoshi, kila utakayemuuliza muda haumtoshi. Lakini sote tukisikia pahala fulani kuna hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli tunajitahidi, tunaacha shughuli zetu zote, kwa sababu tunajua ndani yake kuna kheri na baraka kubwa. Lakini sasa, innal a'mal binniyat, tukiwa tumekusanyika hapa na umetoka ulipotoka mpaka kuweza kufika hapa, basi ni lazima uichunge nia yako. Umekuja kwa sababu ya nini hapa? Nini kilichokuleta hapa? Na ukishakujitambua ni kitu gani kilichokuleta hapa, basi kingine utambue na upokee, usikize na kupokea kilichokuleta hapa, na umfuate yule ambaye tuliyemkusudia kumkusanyikia hapa, na si mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isiwe tu tumekuja, tumefurahi, tumecheza, tumeimba, lakini lengo nini? Ni kumfuata Mtume,
Sallallahu alayhi.
na Mtume tunatakiwa kumfuata kwa sababu Mtume yeye tabia zake ndiyo Qur'an.
Sallallahu ala Muhammad.
Mwenyezi Mungu alipotuambia katika aya maarufu kabisa, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Uswa.
Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Kwa hakika kwetu sisi huyo Mtume Mwenyezi Mungu ndiye kigezo chema. Na hapa imesomwa milango ya Barzanji zote zile, anaelezewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa vipi? Alikuwa akiishi vipi na watu? Alikuwa akiishi vipi na majirani zake? Alikuwa ni mkarimu vipi kwa watu? Hayo ndio mazuri ambayo tunatakiwa kuyaiga na kuyafuata, na bila shaka tukiyafuata na kuyatekeleza, basi ni moja kwa moja bila shaka tumeweza kuona mlango wa pepo. Sallu ala nabi,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kashamueleza, hamna shaka, hapana shaka. Lakini katika kumfuata mtume huyo huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na hatuwezi kuwa pamoja na hatuwezi kupendana mpaka tuwe pamoja na kushikamana. Mwenyezi Mungu anatuambia hatuwezi tukayapata haya yote bila ya kushikamana. Na Mwenyezi Mungu akatuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hayo yote Mwenyezi Mungu anatuelekeza, shikamaneni, shikamaneni, kuweni pamoja, kuweni kitu kimoja, na wala msiwe tofauti, msiwe mbali mbali. Lakini katika kushikamana huku, kingine kinachotakiwa lazima uwepo ukweli. Bali linsan ala nafsihi basira. Kila mmoja sisi kila mmoja akijitazama kwenye nafsi yake anajijua yeye ni nani.
صدقت وبررت يا شيخ.
Ni kweli mkweli au anasema hapo tunapoonana tu tuko pamoja, mnapopanga mambo tuko pamoja, lakini anapotoka tayari kakuacheni wenyewe. Ukweli huu wako kwamba tuko pamoja mnapopanga mambo, na ukiondoka nawaambia wenzio nimewacheza shere, umejicheza shere mwenyewe tena kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu umemkhalifu Mwenyezi Mungu. Akasema muwe pamoja, kisha wewe unawacheza shere wenzio katika mambo ya kheri. Lakini hakuna kitu kikubwa kabisa kwetu sisi kama ukweli. Tukiwa na ukweli, tutafaulu katika mambo mengi kweli. Ukisema mimi ni mkweli, uwe mkweli kweli, sio unakuwa mkweli kisha unawahalifu wenzio. Kwa hiyo mimi si mzungumzaji sana, lakini imenibidi nisimame na kuweza kuzungumza machache. Lakini kingine tunatakiwa wazazi ili tuweze kuja kupata hao wa kweli, basi hutengenezwa mapema. Lazima watoto wetu tuwalee na tuwaweke katika maadili mazuri.
Hilo ni jambo la msingi sana kabisa, ili tuje kupata watu, tuje kupata watu. Maanake kuna mzee Darwish Rocket ana msemo wake, kuna watu na viatu. Alafu akasema kuna muridi na mradi, muridi na mradi. Lakini haya yote ili tuweze kuyajenga, kuujenga Uislamu, ni lazima watoto wetu wasome. Hivyo hivyo wahenga wanasema kwamba kwenye nia pana njia. Ukiwa umeamua mtoto wako kumsomesha dini, kumsomesha dini kweli, tena sio dini tu, na kumsomesha dunia, nikimaanisha dunia secular, Mtume anasema hawi mbora kwenu mwenye kuiacha dunia yake akasema yeye ni mtu wa akhera sana, kwamba yeye mambo yake ni mambo ya akhera. Mtume anasema si mbora, anasema tena wala si mbora kwenu tena mwenye kusema yeye ni mtu wa dunia sana tu akaiacha akhera yake. Mtume akarudia tena kusema isipokuwa mbora kwenu ni yule ambaye aliyeshika yote, kaishika akhera yake na dunia yake. Leo hii tunamuona Mheshimiwa Waziri, mbunge wetu, mara nyingi maskini tunakuwa naye kwenye mambo mengi, yaani hata awepo wapi. Kwa sababu nini? Anaifahamu nafasi yake.